Hello Tanzania, majina yangu naitwa Fikiri Nehemia, ni mwenyekiti wa waimbaji mkoa wa Morogoro. Ninao furaha kukaribisha kutazama Pazia TV. Mungu akubariki sana.
Ndiye aliwahi kutamani kwamba ile eneo alikabidhi kanisa, kwa sababu ni eneo ambalo yeye wakati anaanzisha alianzisha kama biashara zingine tu za kawaida, umenielewa? Lakini akashangaa limegeuka kuwa danguro. So wao watu sasa wanamuhusanisha yeye na tabia za hapa. Kwa akajua hapa kama kunafanyika uzinzi mkubwa namna hii, basi naye ni mzinzi vile vile. Hawa mabinti ya unajua pazia ni
Pole sana, pole sana. Hapa ni Kahumba, sehemu moja maarufu sana mkoani Morogoro, Morogoro Town, mji kasoro bahari Morogoro. Hapa kuna shughuli nyingi sana ambazo nimeambiwa kuna shughuli kubwa tano ambazo zinaendelea hapa usiku na mchana. Lakini nini kimenileta hapa Kahumba, Morogoro Town? Kikubwa zaidi kutaka kufahamu sehemu hii, nimeona kanisa pembeni, pamoja kwamba kumekuwa kuna shughuli nyingi zinaendelea hapa, lakini kuna kanisa. Moja kati ya shughuli ambayo nimeambiwa hapa, wako dada zetu ambao wanajiuza maeneo haya hapa. Sasa nimetamani kufahamu kwa nini mchungaji ameamua kuweka kanisa katika maeneo haya, jambo ambalo sio rahisi sana. Kutokea hapa mji kasoro bahari Morogoro live, nakutana na mchungaji Dickson Bedon ama Bedon Dickson. Hongera sana.
Asante sana.
Shalom shalom.
Shalom, Bwana asifiwe.
Amina. Tumeambiwa hapa Kahumba kuna shughuli kubwa tano ambazo zinafanyika.
Yes.
Kabla hiyo kutuelezea kwa nini umekuja kuweka kanisa hapa, ni shughuli gani kubwa ambazo zinafanyika hapa Kahumba, mtaa maarufu Morogoro Town?
Ya kwanza, huu mtaa umeanza miaka ya 90 na hapa kuna shughuli kubwa tano zinaendelea. Shughuli ya kwanza ambayo ndio inaofanya mtaa kuwa maarufu ni hili ni dangulo maarufu sana, ambapo wanawake na wanaume wanajiuza hapa. Hapa kuna loji ziko 7 na hizo loji zote 7 zinakaliwa na makahaba na mashoga ambao wao wameamua kufanya biashara ya ukahaba, wanajiuza hapa. Kwa wanaume kutoka maeneo mbalimbali hapa mjini wanakuja ili kupata huduma hapa ya namna hiyo. Lakini shughuli ya pili ambayo inaendelea hapa ni kwamba hapa kuna baa ziko 4, ni kwa ajili ya kuuza vinywaji vikali, na hizi huduma zinafanyika masaa 24. Kazi ya tatu ambayo inafanyika hapa ni kwamba hapa ni kuna kasino za kuchezea kamari, ziko kasino 2. Shughuli ya nne ambayo inafanyika hapa, kuna kijiwe hapa cha kuuzia na kuvutia bangi masaa 24. Alafu ya tano, kuna hapa kuna biashara ya kukopesha hela inaitwa kausha damu, ambapo ukikopa 100,000 unarudisha 180,000. Sio biashara rasmi, lakini ipo hapa. Kwa hiyo ukiona mtu hapa ujue anafanya biashara hizo. Biashara sita ambazo ndio biashara ya kawaida ni kwamba kuna maduka ya bidhaa, migahawa ya chakula, hiyo ni ya kawaida mahali popote ipo. Lakini ninachofanya Kahumba iwe specific na special ni hizo shughuli kubwa tano.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Naam.
Tungetamani kufahamu pamoja na shughuli kubwa tano ambazo umezielezea, msukumo wako mkubwa wa kuja kuanzisha kanisa hapa ni nini? Kitu ambacho pengine kwa watu wengine inaonekana ni ngumu kutokana na mazingira yenyewe yalivyo na aina ya watu walioko hapa.
Yeah. Unajua, kwa kifupi kabisa ni kwamba sehemu yenye wagonjwa wengi ndio inatakiwa kuwa na hospitali. Unaelewa? Hapa kuna wanawake na wanaume kutoka nchi nzima. Though asilimia karibu 80 wanatoka kanda ya Ziwa. Wanajiuza hapa. Hawa watu wanamhitaji Yesu. Tulikuwa tunakuja hapa tunawashuhudia, wanaokoka, wanaondoka, lakini kukipatikana space wanakuja wanawaleta wenzao. Maana vyumba vinakuwa vya shida sometimes hapa, wanawaleta wenzao. Tukasema njia rahisi ya kuwafikia watu ni kuwapelekea kanisa pale pale walipo. Wanahubiriwa asubuhi, mchana na jioni mpaka iwe kero yani. Unanielewa? Alafu tunamwamini Mungu kwa sababu Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani wala giza likiweza. Tunamwamini Mungu kwamba kupitia nguvu ya neno la Mungu ambalo linahubiriwa mahali hapa na upendo wa Kristo ambao tunauonesha hapa, watamwamini Yesu na kwa neema yake wataacha shughuli wanazofanya, watamgeukia Kristo. Na wako watu wanafanya hivyo. Namshukuru Mungu, kuna matokeo.
Tunayaona.
Okay.
Yes.
Siku ya kwanza ulipofika na watu walishajua kwamba hapo kuna kanisa, mapokeo yao yalikuwaje?
Kulikuwa na mapokeo tunaita kitaalamu mixed feelings. Wako watu ambao walijua tunatania, unaona, lakini kwa watu ambao walijua kweli Mungu anawapenda kiasi hiki. Unajua, nitakushangaza ndugu John Pazia, ni kwamba kwanza tulianza mkakati wetu wa kwanza, tuanza kufanya maombi mfululizo ile eneo. Baadaye tukaanzisha kanisa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023. Tulipofika hapa, watu wengine ambao hii biashara yani biashara inawasaidia walikasirika, walijua tunakuja kuharibia kazi zao. Lakini kitu cha kushangaza sana ni kwamba wadada wanaojiuza mahali hapa walitupokea vizuri sana sana, wakasema kweli Mungu anatupenda. Mchungaji, endelea tu, endelea, kuna siku tutakuja tutabadilika. Kuna wakati fulani kuna changamoto moja, kwa ushuhuda moja, hapa kuna changamoto moja, hizi baa hizi zinapiga mziki, so wakati wa ibada ile wanaongeza sauti ili kutu distract tusitulie. Kahaba mmoja akaja, samahani, naomba nitumie neno kahaba. Dada mmoja akaja hapa akasema, "Pasta, naomba uongee na watu wa baa ili kwamba wakati unahubiri wao wanashusha sauti, tunataka tusikie neno. Hatuwezi kuja kanisani kwa sababu hatuko tayari kuacha hizi kazi bado, lakini tunataka tukiwa kwenye vyumba vyetu tusikie injili huko." Umenielewa? So ni kitu cha ajabu sana, lakini wakiwa na changamoto, wakiwa na shida, wanakuja niwaombee, na of course wanaleta na sadaka. Wanaleta sadaka.
Okay.
Sasa pasta, na sadaka yangu hii hapa, nataka uniombee. Wengine wanasema kabisa, pasta, nilikuwa na malengo fulani, nataka kununua TV, nimefanikiwa na sadaka yangu ya kumshukuru Mungu. Na mimi kama mchungaji kwa kweli nakula hizo sadaka. Nakula.
Nadhani watu wamekuwa pia na maswali.
Yes.
Kwa mfano hapo unapokea fungu la 10 na sadaka za kawaida. Kibibilia inakaje? Hauoni kwako ni changamoto kwamba mtu ametoka kwenye shughuli kama hiyo alafu anakuletea mchungaji ili fungu langu la 10? Kwako wewe umeichukuliaje? Na watu wengine wamekuwa na mawazo tofauti. Kwako wewe msimamo wako ni upi?
Okay. Sasa kwanza watu wanapaswa kuelewa hivi, ili kanisa hili halijaanzia hapa, ilianzia hoteli ya Mount Ruguru. Kwa hapa tumehamia. Kwa hapa tuna washirika wa aina mbili. Kuna washirika wa humu ndani kanisani ambao nimetoka nao kule, na wengine wanao join wakijua ni kanisa kama makanisa mengine. Naomba watu waelewe hili sio kanisa la makahaba, ni kanisa la watu wote ambao sasa sisi kama kanisa ndo tumeamua kufanya huduma ya kuwafikia watu wa jinsia na namna hii. Umenielewa? Kwa kuna fungu la 10 la hawa washirika ambao wanafanya kazi halali na fungu la 10 la hawa ambao occasionally wanaamua kutoa. Na mimi napokea kwa sababu kubwa mbili. Moja, hiyo ndo kazi yake inayomuingizia kipato. Sawa? Unajua fungu la 10 manake nini? Fungu la 10 ukiacha mambo mengine yote, fungu la 10 ni consecration, yani ni kumwambia Mungu aingie kwenye maisha yako. Umenielewa? Unapotoa fungu la 10 manake unamwambia Mungu awe sehemu ya maisha yako. Sadaka unapotoa kwa Mungu, Mungu anapoangalia ni moyo wako kwamba unamkumbuka. Alafu anasema atamkemea yule alaye. Alaye pale haina maana tu kwamba anayekula biashara yako, hapana. Anayekufanya uingie kwenye shughuli ambazo we mwenyewe uzipendi. Kwa Mungu anachokifanya, unapotoa sadaka, ile sadaka inakuwa mbegu, inaanza kuongea kwenye maisha yako, inakuwa kumbukumbu kwenye maisha yako. Na ikiwa kumbukumbu kama ambavyo hiyo ni pazia, ukitoa sadaka Mungu anabariki kazi ya mikono yako, anabariki maisha yako, anaangalia ni kitu gani ambacho hakiko sawa kwenye maisha yako ambacho kinakufanya usimfurahie yeye. Kwa na wao wakitoa sadaka namna hii, Mungu anaenda kwenye mioyo yao, ni kitu gani kinamsumbua hata akafika mahali pa kufanya kazi hii, Mungu anamponya, Mungu anamsaidia. Na kuhakikishia wako watu hapa wanatoa sadaka, nawaombea. Kwa mfano, kwa mfano rahisi, kuna binti mmoja alikuwa anajiuza hapa. Hivyo hivyo anasema, pasta, niombee, sipendi hii kazi. Nataka natoa hii sadaka, upokee, mwambie Mungu wako anikumbuke, anisaidie niache hii kazi. Wameacha. Wameacha wengi, siwezi kutajia majina. Wameacha. Yes, kwa sababu sadaka ni mbegu, umenielewa? Mungu haangalii tu ule uovu unaofanya, anaangalia moyo unaokusukuma kufanya na kutoa ile sadaka. 99% ya watu ambao wanajiuza hapa hawapendi kabisa, na kama akipata msaada wa Mungu anaacha. Yeah.
Okay. Hapa ni Kahumba.
Na kanisa hili ni Central Light Assembly chini ya Pastor Bedon Dickson. Wacha tuingie ndani tupige story zaidi na Pastor Bedon kuweza kufahamu eneo hili ambalo shughuli kubwa tano linafanyika. Ni eneo maarufu sana hapa Morogoro Town. Okay, bado niko na Pastor Bedon kutoka hapa Kahumba, Morogoro Town kabisa, sehemu ambako kuna madanguro na kadhalika na shughuli mbalimbali kubwa zinaendelea. Yeye amefungua kanisa hapa Central Light Assembly, na hapa ndo ndani.
Yes, huku ndo ndani.
Okay.
Yes, hapa ndo ndani. Hapa alikuwa bar.
Okay.
Yes, hii Kahumba ili eneo hili lilikuwa na bar. Unaelewa? Actually ilikuwa inaitwa Kahumba Night Park ambapo ina partition tatu. Partition ya kwanza ni lodge, ya pili ni night club, ya tatu ni bar. Sasa hapa tulipo palikuwa ni bar. Kipindi hicho ilikuwa ni eneo maarufu sana, ni kama sasa hivi ukisema labda Kidimbwi, unaelewa? Yes, yani watu wanakuja hapa na wasanii mbalimbali wanakuja kuperform. Kule kulikuwa na madhabahu kule ndio ilikuwa kuna mimbari yao sasa ya kufanyia performances. So ilikuwa watu wanakuja hapa wanalewa mchana, wakishalewa mchana, hii usiku inafungwa, wanahamia kwenye night club iko hapo katikati, nitawaonesha. Wakikaa hapo wanakunywa wanakunywa, wakiona pombe zinawatosha wanachukua chumba wanalala kawaida. Sasa baadaye mabinti wakaona hiyo ni fursa, maana kuna watu wanakuja kulewa hawaje na wanawake wao, so biashara ikaanzia hapo. Na kwa kweli eneo lilikuwa maarufu, watu wanasema mnaenda wapi? Naenda Kahumba. Wapi Kahumba? Matokeo yake ile eneo lote sasa likawa Kahumba, lakini eneo kwa ujumla lina lodge 7, baa ziko 4. Yes, na hapa tulipokaa hapa ndo baa yenyewe ambayo sasa ilikuwa imechoka, kama nilivyokuambia imejengwa miaka ya 90 na kitu hivi na ina miaka karibu 30 sasa. So tuendelea bado kufanya renovation, tumepanga, lakini hapa ndo ilikuwa baa kama nilivyosema. Alafu huku tuliko ambako kuna madhabahu ya kanisa huku ndo kulikuwa na madhabahu yao sasa wenyewe. Wasanii walikuwa wanapanda hapa juu. Hapa juu kulikuwa na mimbari hapa. Yes. Alafu sasa ile pale ile ni ofisi ya mchungaji ile. Ile sasa ilikuwa counter. Ilikuwa counter, yes. Counter ya kuuzia bia na vitu vingine. You understand?
Ndio umeigeuza kuwa ofisi ya mchungaji.
Ofisi ya mchungaji.
Kaunta imegeuzwa kuwa ofisi ya mchungaji.
Yes. Counter imekuwa ofisi ya mchungaji, alafu washroom zilikuwa kule namna hii. Alafu sasa hapa madhabahu yetu sisi, nimekwambia jengo lilikuwa na partition tatu. Bar tu ndo ambayo sisi tumeichukua. Lakini night club inaendelea kama kawaida. So madhabahu ya kanisa manake kama mnavyoona inatenganishwa na, yani huku kanisa, kule nyuma night club. Wanapiga mziki masaa 24. Unaelewa, yani asubuhi mpaka asubuhi yake. Hawanyamazi na watu wanashinda humo, wanakunywa pombe, wanalewa masaa 24. Ni night club. Yeah. Alafu kuna mtu mwingine amepanga pale. Alafu kwenye lodge pia iko hivyo, watu huduma zinaendelea masaa 24.
Okay.
Yes. Kwa upande wa madhabahuni tunapakana na night club. Alafu upande wa nyuma sasa kuna lodge ziko tano, ziko lodge 4 na bar 2. Jumapili hao wanafungulia mziki uzuri, na sisi tunafungulia mziki. Wale wanafungulia mziki, yani kwa unaweza ukawa unasema Bwana Yesu asifiwe, alafu kunasikia komando komando komando. Yaani namshukuru Mungu, ndio maana nasema yani kama kuna kitu Mungu amenibariki ni washirika wa CLA. Bado wanakuja na hakuna mshirika ambaye tumempoteza kwa kusali hapa, lakini sio kazi rahisi kabisa.
Mmiliki wa eneo hili, wakati unamuelezea ndoto yako ya kufungua kanisa hapa, yeye alichukuliaje na alikuwa na maoni gani?
Of course yeye mmiliki wa eneo kusema ukweli anaitwa Mzee Apolinari Kahumba. Huyu mzee alishachoka na hizi biashara. Alikuwa moyoni mwake aliniambia aliwahi kutamani kwamba ile eneo alikabidhi kanisa, kwa sababu ni eneo ambalo yeye wakati anaanzisha alianzisha kama biashara zingine tu za kawaida, umenielewa? Lakini akashangaa limegeuka kuwa danguro. So watu sasa wanamuhusianisha yeye na tabia za hapa. Kwa akajua hapa kama kunafanyika uzinzi mkubwa namna hii, basi naye ni mzinzi vile vile.
Kwa akawa siku moja anatamani ile eneo alikabidhi kanisa, lakini alikuwa ajui namna gani. Kwa nilipomwambia kwamba naweka kanisa alifurahi sana. Alifurahi sana, alitupa ile eneo, akaniambia, "Pastor, mimi ningetamani nikukodishie eneo lote, kwa maana kwamba nichukue night club, tuchukue na lodge." Sisi maono yetu ni kwamba, na hiyo ndiko hitaji letu, kwamba tuchukue night club, tuchukue na lodge. Lodge ile tufanye ofisi, lakini tufanye hostel. Hostel kwa sababu gani? Kwa sababu hawa mabinti ya unajua Pazia ni hawa mabinti ukiona huko nje na ukisikia wanajiuza hapa, unaweza hata kusema ukawatukana matusi kwa sababu wanafanya kazi ya aibu, lakini wamepitia vitu vigumu sana, vigumu mno.
Pole sana, pole sana.
Wameumizwa vibaya sana sana sana, hawana namna ya kuishi. Na kwa kuwa wengine wamefanya kazi kwa muda mrefu, miaka 15, hajazoea kufanya kazi yoyote nyingine. Kwa ukimwambia aache, yuko tayari kuacha. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna binti moja alikuja ofisini kwangu, akasema, "Pastor, nisaidie niache hii kazi." Nikasema Yesu anaweza kukusaidia. Nikamwombea. Baada ya kumwombea, alikuwa na mapepo akafunguliwa. Baada ya kufunguliwa, nikampa hela ya kula. Baada ya siku mbili nikamwona amepanga tena foleni anajiuza. Nikamwambia, "Mwanangu vipi?" Akasema, "Pastor, na mtoto wangu anasoma udaktari, yuko mwaka wa 3. Amenipigia siku mbili, anasoma diploma kwa ana mkopo. Siku mbili ajala. Na mimi simefanya kazi kwa miaka 5, mikono yangu haijazoea kazi nyingine yoyote ile. Kwa nimekuja nifanye kazi kidogo siku 3 4, nipate hela ya kodi, hela ya mchezo, nimtumie na mtoto wangu hela ya kula. Lakini hata hivi ninavyosema, toka asubuhi nimekuja hapa sijapata mteja. Kwa akanipa namba ya simu ya mtoto wake, nikamtumia hela ya kula mimi. Lakini sasa unashindwa unafanyaje? Yaani unatamani mwambie acha, lakini sasa wako watu elimu zaidi ya 100 wako hapa. Huwezi kuwapa hela kila siku kwa watu wote. Kwa hiyo tulichotamani kwamba tuchukue hii nyumba yote, alafu hapa tuanzishe chuo. Tumeanzisha shule ya muziki, tunamwamini Mungu kwamba atatupa vifaa, lakini nataka tuanzishe chuo cha ujuzi wa fani mbalimbali. Kwa wakati mtu ameacha sasa, kwanza mnampa hela ya kuishi, lakini pia mnamfundisha ujuzi ili kwamba atakapoacha aweze kufanya shughuli zingine za kumuingizia kipato. Kwa hiyo tunataka tuchukue ile lodge tuifanye kwa hostel, sehemu ni ofisi. Alafu hii night club iwe ni darasa mojawapo. Sasa shauku ya mzee ilikuwa tuchukue yote. Akasema lakini mimi naamini Mungu, kanisa litashinda. Mungu ana nguvu kuliko shetani. Mimi sikujua kama naanzisha kitu kibaya namna ile, nilijua naanzisha tu biashara kama watu wanaofanya ujasiriamali, lakini imegeuka kitu kibaya ambacho mimi mwenyewe nimeshindwa kukizuia. Lakini wewe mchungaji ukienda pale naamini utashinda, Mungu atashinda na ile baa zitafungwa, mimi nitakukodishia pote. Alafu sasa kwa nini hatujakodi pote? Ijapokuwa mwenye nyumba yuko tayari, ni kwamba ni gharama kubwa sana. Kumbuka naye ana familia. Kwa mfano ukumbi peke yake tunalipa milioni 1 kwa mwezi. Umenielewa?
Milioni 1 kwa mwezi.
Milioni 1 kwa mwezi hivi hivi ulivyo. Though tupo kwenye negotiation naye kwamba tupunguzie, tumeshapeleka proposal yetu kwamba tupunguzie tufanyie nusu, lakini kwa sasa ni milioni 1. Sasa sisi ni kanisa la vijana tu wanaompenda Mungu, hatuna mfadhili, mfadhili wetu ni Yesu, na sisi tunatumia mapato yetu ya ndani, sadaka ambazo vijana wanatoa, wana view, wakipata boom wanatoa zaka, ile zaka ndio tunalipia kodi. Na mimi nikipata chochote kitu nafahamu shughuli zangu, naweka hapa, tunamtolea. Tunamwamini Mungu atatufungulia milango, fedha itapatikana, tutaweza kulipa hapa comfortably na kuchukua jengo zima. Yeah, sasa you can imagine kama ukumbi peke yake huu milioni 1, vipi kuhusu night club ambayo ina partition mbili yenyewe? Vipi kuhusu lodge ambayo ina vyumba 16 vinatumika 15, kimoja amekifunga amefanya kwa store. So kuchukua vile vyote, manake unapotaka kuchukua umhakikishie kwamba utaweza kumpa hela ambayo anaingiza. Kwa sababu ni mzee, of course ameshafariki, ameacha mjane. Amefariki mwaka jana mwezi wa 11, ameacha mjane na watoto. Na yule mjane anategemea kuishi kwa hii nyumba. So anataka kwanza umhakikishie kwamba utakuwepo muda mrefu na utaweza kulipa. Lakini pili, anataka vile vitu vyake vile, maana kuna vitanda au magodoro, manake hatatumia tena, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuja hapa kulala, wote wanakuja wanajiuza. Umenielewa? Manake kama mkichukua nyie afu mkashindwa baadaye kuendelea, manake hiyo itakuwa ni hasara kwake. You see. So tunatamani Mungu atuwezeshe tupate uwezo, tumhakikishie kwamba tukalipa in 2 years and 3 months, 3 years kwa uhakika bila shida. Alafu baadaye tutazungumza habari za kununua sasa. Na yuko open kwa ajili ya mazungumzo. Ni swala la fedha tu, na tunamwamini Mungu, fedha itapatikana, tutapabadilisha mahali hapa. Asante sana.
Support gani ambayo umeipata kutoka kwa serikali ulipowaeleza kwamba utakuwa hapa ukitoa huduma za kiroho?
Kwanza tunamshukuru Mungu sana. Serikali imetupa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu kwanza ijulikane kwamba serikali haisupport mambo haya, inachukia hii kazi. Sema sasa mambo ni ya kiroho, wanafanya sehemu yao, wanakuja wakati mwingine wanawakamata wadada, wanahukumiwa kifungo cha nje, wanarudi tena. So tulipoambia serikali ya mtaa kwamba tunafungua kanisa hapa, walitupa ushirikiano mkubwa sana. Wanajua kwamba tupo. Ikitokea changamoto yoyote ambayo inahitaji intervention ya serikali, namshukuru Mungu tunapata ushirikiano mkubwa sana. Ishawahi kutokea hapa kipindi fulani, nikupe tu mfano. Kulikuwa na mabinti fulani wameokoka wawili. Walipookoka kwa najiuza hapa. Walivyookoka wakawa sasa wameacha kazi ya kujiuza. Kama nilivyokuambia, ziko biashara zingine hapa zinafanyika za kukopesha hela. Wakawa kumbe wana madeni karibu milioni 4,900,000. So sasa wale wadeni wao wakaniambia, mchungaji, unapeleka wapi watu wetu? Nikamwambia watu wameokoka, waliokoka usiku kwenye saa 8 hivi. Maana mimi mara nyingi wanalala hapa. Unaona? Walipookoka tukachoma nguo zao zile za wanajiuzia. Sasa ile ikazaa taharuki. Wale watu wao na wanawadai wakasema, unapeleka wapi watu wetu? Nikasema hawa wameokoka, kama nawadai njoni kesho tutaongea. Kesho wakaja wakaniambia madeni yao. Sasa na kikwazo kimojawapo cha wale watoto kuokoka ni kwamba watapata wapi pesa za kulipa hayo madeni. Kwa mimi sasa kwa huruma tu nikasema sasa, nikasema wale wadeni wao, nikamwambia mimi haya madeni naomba mnidai mimi. Hawa watakapopata uwezo wa kulipa haya madeni wataendelea kulipa. Kwa sasa mimi nitakuwa nalipa kidogo kidogo, milioni 4,900,000. Nikaomba punguze punguze, kafika milioni 2 kama laki tisa. Nikaanza kulipa pole pole. Sasa spidi yangu ya kulipa ilikuwa nzuri sana. Ya mara kadhaa, niwe mkweli, nilivunja deadline za makubaliano. Wakakasirika. Wakaja wakataka kufanya vurugu hapa kanisani. Wakaingia ndani, wakabeba vyombo vya muziki, wakataka kutoa nje na viti waondoke navyo. Sasa serikali ya mtaa iliposikia hizo habari, mimi sikuwepo, vijana wangu wakatoa taarifa, wakawazuia kusema kweli. Ndio ushirikiano wa kwanza niliopata. Lakini pili, walipoona kwamba wamezuiwa kutoa vitu ndani, wakaja na magodoro yao wakaweka hapa madhabahuni. Wakasema hapa tuondoki mpaka tulipwe pesa yetu. Sasa mimi nikawa sipo, viongozi wakapiga simu polisi, polisi wakaja wakawatoa. Wakabidi nilivyokuja mimi wakanibeba wakanipeleka polisi. Nilipofika polisi, namshukuru Mungu, polisi walisaidi na mimi. Walinipa ushirikiano mkubwa sana. Wakaniambia huyu mtu ni kweli hao watu waliokoka, lakini kwa utaratibu wa kesi ya madai huyu hahusiki. Kwa wakasettle ile jambo vizuri sana, nikabaki nikawa huru na tukaliweka vizuri tu. Na hata ikitokea changamoto hapa tukiripoti polisi wanatupa ushirikiano mkubwa sana. So huu ndio ushirikiano unaopata kutoka kwenye serikali ya mtaa ya hapa na serikali kwa ujumla na vyombo vya dola. Yeah.
Kutokana na aina ya watu ambao wanaishi maeneo haya ama watu wanaokaa hapa muda mrefu sana, vipi hili eneo, ulinzi wa mali za kanisa, ulinzi na usalama wake uko kwa kiasi gani?
Nitakushangaza, Ndugu yangu John Pazia, ili eneo kusema ukweli mlinzi wetu ni Mungu, lakini hatuna mlinzi tunayemlipa hapa. Walinzi wangu ni hawa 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 hawa. Yeah, ni hawa hawa hapa. Nafikiri yani sisi tulichokifanya tuliofika hapa, hatukuja hapa, tulijua watu na Mungu anawapenda. Na huwezi kuwa mtumishi wa Mungu kama unawachukia watu ambao wanawapenda. Biblia inasema kitabu cha Yohana 3:16, sema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. So sisi tulianza kuwapenda, tuna ushirika nao. Mimi sio adui yao, mimi ni rafiki yao. Na mimi sikuja hapa kwa nia ya kuwashambulia. Ninaongea nao, napiga nao story. Mimi ni ndugu yao. Kukitokea kazi yoyote ambayo inahitaji kazi ya mikono, sichukui mtu kutoka nje. Nachukua kwa vijana hao wanaovuta bangi hapa. Unielewa? Kukitokea changamoto yoyote, kwa hawa vijana wamekuwa marafiki zangu. Hawa makahaba wamekuwa rafiki zangu. So mtu hawezi kufanya kitu chochote hapa wakamwacha. Ngoja nikupe mfano mmoja. Tulikuwa na harusi hapa, mimi nilikuwa niko ndani nafungisha harusi. Kulikuwa na kichaa mmoja amekuja hapa, akawa amemvamia mshirika. Yaani alikuwa yule kichaa akawa amekaa karibu na gari ya kifahari, kwa akawa anamzuia asikae pale. Yule kichaa akakasirika, akambonda na jiwe mshirika, akamjeruhi mguu. Walivyojua vijana wangu sasa, wauni wa hapa, walivyojua kwamba mshirika wangu ameumizwa na kijana kichaa hapa, unajua alichomfanya? Hawakuniambia, walimkamata. Wakasema, wewe unataka watu wasije kwenye kanisa la baba yetu? Kwa nini unamuumiza mshirika aliyekuja hapa kanisani? Yule ndo baba yetu sisi. Walimpiga vibaya sana. Ikabidi sasa watu wengine wawazuie wale vijana kwamba huyo mtamuua, mtazaa kesi nyingine ambayo mchungaji tena ambaye mnajaribu kumsaidia mtamuingiza kwenye shida. Tokea siku hiyo hakuna mtu anafanya vurugu hapa pale. Ndio tuna sisi tunalala muda mwingi kama hivyo nalala humu ndani, lakini hakuja kutokea shida yoyote. Namshukuru Mungu. Walinzi wetu ni hawa hawa wa hapa. Lakini pia kitu kingine ni kwamba hapa pako open masaa 24, mwizi ataiba saa ngapi? Si ataona na watu. You understand that? Kwa hiyo ndio hicho ambacho kinatusaidia.
Malengo yako makubwa unaliona wapi kanisa la Central Light Assembly miaka 5 inayokuja kutokea hapa Kahumba, mtaa Makongoro Street?
Yes. Mimi na maono ya aina mbili. Yaani nikisema naliona wapi kanisa miaka 5, naliona katika namna mbili. Namna ya kwanza, ninaona makahaba vijana wa hapa wanaovuta bangi na mashoga na ving'asti. Nimesahau kukwambia hapa pia kuna ving'asti. Nitakwambia king'asti nini nikumbushe. Umenielewa? Naona makahaba na mabinti wanajiuza hapa wakiimba kwaya kanisani. Naona wakifanya ushering hapa kanisani. Naona wakiwa wazee wa kanisa, naona wakimtumikia Mungu. Mimi naona pazia. Naona mabinti hapa ambao wamechoshwa na ukahaba, naona wakimtumikia Mungu kwenye madhabahu hii. Naona wengine wakiwa wachungaji wasaidizi. Wale vijana wa kiume naona wakiwa, nimewaambia mmoja nikasema wewe anavuta bangi, nimeona anavuta bangi, nikamwambia wewe utakuwa mwalimu wa watoto, alafu huyu atakuwa mwenyekiti wa vijana. Nimeshagaia majukumu, unakutana nao wanajijua. Mmoja ambia wewe utakuwa bouncer wangu. Unaona, kwenye protocol team nimemwambia kabisa kuna siku wewe utanilinda hapa. Lakini hiyo kitu sio kama nakiona, mambo haya yanatokea. Sisi hapa ni vile tu amesafiri. Tulikuwa na kijana wetu hapa, mtu ambaye tulimwajiri kwa mara kwanza afanye usafi hapa, awe mlinzi wa hapa. Ni kwamba alikuwa ni kijana wa hapa, anavuta bangi, anakunywa pombe, anavuta mandandu. Unafahamu mandandu? Mandandu ni ile wanaita vidonge vile vya wagonjwa wa vichaa wale. Yes, anavuta ile, anakunywa ile. Alafu anavuta petroli na gundi. Unaelewa? Yuko hapa. Aliokoka hapa kanisani, Mungu akamsaidia akaacha vyote, akawa analinda hapa kanisani, akawa mtu wa usafi hapa kanisani, tunamlipa mshahara mwisho wa mwezi. You understand? Amesafiri sasa, ameenda Tanga, ndio maana hujamkuta hapa ndani. Ya, lakini baadaye Mungu alimsaidia, tukasema hakuna sababu ya yeye kulala kanisani muda wote, kwa sababu kanisani pana usalama. Ule mshahara wake anaopata alikuwa analala chini ya daraja, akanunua godoro, akapanga chumba, ana maisha yake sasa hivi. So naona watu wa aina hiyo, anaitwa Omari, wakitokea wengi zaidi kwa jina la Yesu. Yes. Lakini upande wa pili, kanisa kama taasisi, mimi naona kanisa la CLA likilinunua ili eneo lote hapa, na hapa mahali pakigeuzwa kutoka kwenye uwanja wa fisi kuwa uwanja wa sifa. Yes. Na nitakuonesha, mimi najua kuna sehemu tuweka kanisa. Kwa mfano hapa tulipokaa hapa, hapa patakuwa darasa kanisa la watoto. Hapa tutajenga gorofa hapa, gorofa moja, chini darasa la watoto, juu tutaweka shopping malls kutokana na maduka ya bidhaa mbalimbali. Yes, kwa sababu hapo wataendelea kuchangamka hivi hivi, lakini badala ya kuchangamshwa na bia na pombe na ukahaba, patachangamshwa na kazi ya Injili na sifa za Yesu Kristo. Yeah, ndiko nakojiona na ndiko nakoliona ile kanisa miaka 5 ijayo.
Mtu mwingine angependa kufahamu kwamba Light Central Assembly kanisa hili liko chini ya kanisa gani mama Tanzania?
Okay, hili ni kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ni kanisa mtoto wa kanisa la TAG Bethel Revival Temple. Mimi nimetokea kanisa la TAG Bethel Revival Temple. Babangu wa kiroho ni Dr. Barnabas Weston Mtokambali, ambaye ndio imetokea ndo askofu mkuu wa kanisa la TAG hapa Tanzania. Yes, so mimi ni mtoto wake na nimetokea pale, na yeye ndo aliniwekea mikono kwa mchungaji. Na ili kanisa sasa kuna mama wawili hapa. Ili kanisa wao, kanisa mama alikuwa na maono ya kuanzisha kanisa katikati ya mji, naelewa. Na katika kujitafuta sasa, unajua Mungu anaweka maono kwa baba yako, alafu na ile maono Mungu anaweka ndani yako. So kwa habari ya hii Kahumba hapa ni maono, kwa habari ya kanisa katikati ya mji ni maono ya baba yangu. Kwa habari ya Kahumba ni maono ya kanisa la mahali pamoja, kwa sababu kwenye TAG kanisa la mahali pamoja lina pamoja na mambo mengine lina haki ya kujieneza. Unielewa? Sasa katika kuenea kwetu ndo tumefikia hapa, lakini kwa asili yetu sisi ni wa TAG. Hili ni kanisa la TAG kwa kifupi sana. Yeah.
Na wakati unamueleza Dr. Barnabas Mtokambali kuhusu kuweka hema hapa, nini alizungumza na wewe?
Alinipo kwanza alilikubali mapema, na kabla sijaweka, kwa sababu ameniwekea mkono mara mbili, kwa sababu hii kazi sio rahisi. Unaweza ukaja kubadilisha watu hapa ukashangaa wewe ndio umebadilishwa. So aliniwekea mikono mara mbili. Aliniwekea mkono wa kuwa mchungaji ambaye amenituma kufungua kanisa katikati ya mji. Lakini pia nilipokuja kutaka kuja hapa nilipomshirikisha, aliniwekea mkono kwa mara ya pili kwa huduma maalum ya hapa. So na hicho ndio kitu ambacho baba anakifanya kwa mtoto. Ameniombea, amenisupport, na kila ukiwa na changamoto nikimshirikisha anakuwa na neno la kusema kutoka kwa Bwana. Yes. Hata wakati nakuja hapa, unajua haikuwa rahisi. Yes, nilipomshirikisha kwamba kuna ugumu huu, kwa sababu kuna wakati kama mtoto kuna vitu vinakuwa vigumu, unarudi kwa baba. Kama baba, naona ugumu fulani, labda sijamsikia Mungu vizuri. Akasema no, ulimsikia Mungu. Na akaniombea nikaja hapa vizuri. Yeah.
Mke wako wakati unamshirikisha kuja Kahumba, Makongoro Street hapa ambako kuna madangulo na kadhalika, mapokezi yake yalikuwaje kwa mara ya kwanza?
Nimecheka kwa sababu nilianza kumshirikisha kwamba mimi maono ya kufungua kanisa hapa niliyapata mwaka 2017. Kwa hiyo nilimwambia mke wangu, mimi siku moja nitaweka kanisa pale kwa neema ya Bwana. Mke wangu ananiamini sana, ananipenda, alikubali 100%. Sasa wakati tumeanza, naambia sasa tuhamie twende kalione leo yenyewe, aliogopa, nilimleta usiku. Aliogopa sana. Akasema wewe kumbe unafikiri Kahumba, maana anajua Kahumba ni eneo fulani hivi, unaelewa, watu wa salaba, kashangaa watu wako uchi hapa, yani wanajiuza like that yani. Aliogopa sana. Lakini namshukuru Mungu ameweka kitu cha tofauti sana kwa mke wangu. Na niseme kitu John Pazia, Kama kuna kitu Mungu mimi amenibariki kwenye maisha yangu baada ya wokovu ni mke. Yes, kwa sababu kwanza alichofanya mke wangu ameyapokea maono, ameyafanya kuwa ya kwake, kama ambavyo kanisa la CLA wameyapokea na kuyafanya kuwa ya kwao. Kijambo la pili, ananisupport. Yes, sana sana ananisupport. Jambo la tatu ambalo amelifanya mke wangu ambalo ndo la kubwa kuliko yote, amenielewa. Amenielewa. Sio rahisi kumwacha mume wako alale hapa. Umenielewa? Mimi ninavyokuja hapa naweza nikawa niko na mke wangu alafu mwanamke wa hapa, binti anajiuza hapa, akaniita, naenda kuongea naye, narudi. Umeelewa? Kuna wakati hawa mabinti wanakuwa na changamoto. Mfano kuna mmoja anakuja mtoto wake analia, na mkuja kuna watu na watoto wao hapa, akipata mteja namba mtu amshikie. Unanielewa? Yes, una watoto wachanga kabisa, analia. Mimi nambeba ule mtoto namuombea. Yeah. Na namuombea, anaenda kule anajiuza anakuja. Umenielewa? Na wakati fulani naingia mpaka vyumbani. Wewe umeona nimeenda vyumbani, naenda kule. Yaani very fun. Lakini pia kuna scenario moja ilitokea hapa kuhusu mke wangu, ni kwamba kuna dada mmoja tukamwombea mapepo yakalipuka. Baada ya mke wangu akaja akasema mimi kufanya huduma pale kwa Jumapili. Baada ya hapo akasema sasa nikuja na hizi nguo nataka nikasali. No, nije nikusali na mimi. Basi nikamwambia mke wangu nenda kamsindikize, ibidi mke wangu aende naye vyumbani kule. Hizi lodge utaziona, yani mazingira yake ni magumu sana. Mke wangu akaenda pale akasimama mlangoni, binti anabadilisha nguo. Sasa shetani alivyo mbaya bana. Binti amebadilisha nguo, amependeza, anatoka aje kanisani, akaja mteja. No, sasa si ameokoka bado hajasimama, akamwambia mama mchungaji, mama mchungaji, samahani kidole kimoja nakuja. Basi akaingia chumbani na mteja, ikabidi mke wangu arudi kanisani. Akaingia chumbani na mteja, akamaliza naye akuja, akaja baadaye. Akasema pasta, naomba bahasha fungu la 10. Nilivyokuja tu kanisani Mungu amenitendea muujiza, nimepata hela. Nikampa bahasha fungu la 10. Amen. Sasa huwezi kumnyima, unanielewa? Huwezi kumnyima kwa sababu kama yeye unampokea huwezi kuikataa sadaka yake. Umenielewa? Kwa hiyo unampokea yeye na vitu vyake vyote.
Maeneo kama yapo sehemu nyingi hapa Tanzania. Wito wako ni upi kwa watumishi wa Mungu ambao ndani yao wanasikia wito wa kupanda makanisa maeneo kama haya, ama mashirika mbalimbali ambayo yanahusika na upandaji wa makanisa, sio tu vijijini peke yake, lakini hata humu town center ambako kuna watu wanao changamoto kama hizi?
Kwanza umeongea vizuri sana. Umesema watu ambao wana wito na mzigo. Hicho ndio kitu cha muhimu sana, kwa sababu sio nawatia watu wa mieleka wanasema don't try this at home. Yaani sio rahisi. So lazima kwanza mtu awe na mzigo na wito. Lakini wito wangu sasa kwa watumishi wa Mungu wote ni kwamba kuna changamoto kidogo ambayo naiona. Focus yetu mara nyingi tunafanya umisheni tunafikiria vijijini. Hata wanafunzi wa vyuo wanaofanya umisheni wanafikiria vijijini. Lakini mijini kuna shida kubwa sana sana. Wewe umeona tumeenda pale, umekutana na vijana wawili. Mwanzoni nilifikiri ni wanawake. Yule Kudra na mwingine anaitwa nani? Anaitwa Semeni. Umenielewa? Yes, wale ulioona wale wamevaa mawigi, wamevaa magauni, wamevaa na bra. Sio wanawake wale, ni wanaume wanajiuza hapa. Hawa watu wako mjini. Kwa ningewaita na kuwatia moyo watumishi wa Mungu pamoja na kazi kubwa ambayo tunaifanya tayari. Hebu tuangazie hawa watu, sawa? Inaweza sio kufungua makanisa moja kwa moja, lakini ningeshauri kila kanisa la mahali pamoja liwe na strategy, liwe na mkakati fulani wa kuwafikia watu kama hawa. Ni kweli kwamba serikali inafanya sehemu yake, lakini unajua haya mambo ni ya kiroho. So there is a part that the government cannot do. Inahitaji dawa ya kiroho. Mimi kuwepo hapa kanisa kumesaidia mambo mawili. Moja ni kwamba tunahubiri nje, lakini pili tumesogeza upendo wa Mungu mara ambapo watu wanaweza kufikia kirahisi. Ngoja nikupe mfano. Kuna wakati usiku napoomba naacha mlango wazi. You understand? Siku moja nikiwa naomba, binti mmoja akaja.
Nataka niseme jambo hili kwa watumishi wa Mungu, kwa sababu mara nyingi tunaona hii kitu ni kama kwa watu wengine, unaelewa? Natoka usiku around saa 8 hivi naomba, binti mmoja akaja akanifuata. Kama umepita, kuna binti moja nilimuuliza kwamba umehamia huku, kuna yule binti yule akaja akanifuata, akaniambia twende show, umenielewa? Kaambia okay, hamna shida, unanifahamu? Akasema sikufahamu. Nikamwambia umeona aliyejengo? Akasema ndio. Ni nini kanisa? Akaniambia unamfahamu mchungaji ile kanisa? Nikamwambia unamfahamu mchungaji ile kanisa? Akaniambia simfahamu. Nikamwambia mimi ndo mchungaji ile kanisa, mchungaji ile kanisa. Ile binti alipiga magoti, alilia sana. Akasema Mungu anirehemu, Mungu anirehemu sana. Nikasema kwa nini unalia? Maana sio kawaida mimi kutongozwa hapa nimezoea, lakini response yule binti ilinishangaza sana. Akasema Mungu anirehemu, niombee pasa, niombee. Akapiga magoti nikamwombea. Baadaye nikamuuliza kwa nini unafanya hivyo? Akaniambia mimi ni mtoto wa mchungaji. Umeelewa? Kweli wewe ni kama babangu, manake nimemtongoza babangu. Umeelewa? Sema okay, wewe ni mtoto wa mchungaji. Sema yes. Babangu na mama yangu ni wachungaji wa kanisa la Kipentecost Dar es Salaam. Wanajua niko kutafuta, lakini maisha yamenifikisha hapa. Umenielewa? Niombee pasa, nikamwombea. So tusiwaze tu kwamba ni watoto wa wenzetu wako hapa. Njoo hapa kuna watoto wa wachungaji hawa wawili, watoto wa kanisa hawa wawili, sio wa makanisa ya kiroho, makanisa ya watu wanaomcha Kristo. Umenielewa? Wako hapa. Hapa kanisani ukiacha kuna binti moja hapa anakujaga hapa, naomba nisimtaje jina. Sasa yeye ni kama hata washirika wamemzoea. Usiku anakuja hapa analia sana. Analia sana, Mungu nisaidie. Ana watoto wawili. Kuna wakati anawaleta watoto wake, anasema baba, naomba niombee watoto wangu wasije kufanya hii kazi ninayofanya. Huu uovu uishie kwangu, usiwafikie. You understand? Huyu ni mtoto wa mzee wa kanisa kabisa hapa hapa Morogoro. So hao wanaojiuza ni watoto wetu. Tunapofikiria kuwapelekea injili vijijini, it's okay, twende huko, lakini tusiwaache hawa watu. Wanamhitaji Yesu na hawezi kwa akili zao, wanahitaji nguvu kubwa kuliko uwezo wao, ambao neno la Mungu. Na uzuri ni kwamba hii kazi hatufanyi sisi, anafanya Mungu mwenyewe. Anataka tu tayari wetu kulipa gharama kidogo tu, kwa sababu huku hatutapata sadaka. Naposema anatoa mafungu ya 10, sio pia anatoa mamilioni. Mtu anaweka kwenye bahasha 1000. Sasa pasa, naomba niombe. Umenielewa? Anaweka shilingi 2,000. Sio kama anatoa fungu ya 10 labda mamilioni, no. Unaelewa? Hatutapata sadaka moja kwa moja. Lakini tunamtumikia Mungu sio kwa ajili ya sadaka. Tunamtumikia Mungu ili walio gizani waje nuruni. Haitatulipa moja kwa moja. Unaelewa? Yes, mimi kwa mfano niko hapa karibu mwaka sasa. Hakuna support kutoka kokote nje ya washirika wa CLA. Umenielewa? Na nimewaambia washirika wa CLA tumwamini Mungu, kwa Mungu atatumia sisi na atafungua milango kwa wakati wake. Sisi ndo Mungu ametuita, ametupa mzigo wa kazi. Tusiwaze kwamba utakuwa ni wajibu wa mtu mwingine kufanya. Rafiki yangu mmoja nimesoma naye chuo, mimi nimesoma SUA degree yangu ya kwanza. Kaniambia pastor, sikuoni. Umenielewa? Nikasema huwezi kuniona. Mimi kuna kazi naifanya ambayo ni tofauti na za wengine, you understand? So kuna gharama kidogo ambayo tutalipa hapa katikati. Lakini nakuhakikishia rafiki yangu. Siku moja nikupe ushuhuda tu. Binti mmoja aliokoka hapa, unaona. Alipookoka nikamwombea, akawa amefunguliwa. Baadaye nikasema sasa we binti, umeokoka sasa inabidi uache kazi, utafanyaje? Akasema na kakaangu hapa yuko hapa. Kuja kucheki kakake ni mchungaji hapa mjini. Umenielewa? Yeye kakake hajui. Huyo binti baba yake alikuwa mchungaji, alifariki. Unaelewa? Yeah, lakini alizaa namna fulani kabla hajamjua Mungu, unaelewa? Lakini kwa mchungaji alifariki, kanisa la kiroho.
Sasa kaka yake yeye anajua anatafuta maisha, kuna yuko hapa. Sababu watu hapa waje mara kwa mara, sio rahisi kujua. Na alipokosa mimi baba kaka yangu ni yuko hapa, ni mchungaji. Yeye hajui niko hapa. Nikamtafuta. Bahati nzuri nafahamia yule mchungaji. Nikamwambia bwana, kuna huyo binti naomba mpe hifadhi kwa muda wakati anatafuta mazingira yake ya kuishi baadaye. Yes, akampokea, alishangaa sana. So tunapofanya, Biblia inasema hivi, nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula. That is say, ingawa tunafanya kwa Mungu, tunafanya kwa ajili ya watoto wa wenzetu, baadaye Mungu atakumbuka watoto wetu. Wakati mkono wa Ibilisi unanyoshwa kwa watoto wetu, ile sadaka na gharama ambayo tumeilipa kwa ajili ya watoto wengine ambao wameingia kwenye uovu, Ibilisi amewaonea, Mungu atawakumbuka watoto wetu. Mimi wakati namwambia yule binti, nikamwambia sikia, mimi najisikia fahari sana kwamba nimekusaidia wewe kutoka kwenye kazi na wewe ni mtoto wa mchungaji mwenzangu. Mungu, sijui nitaishi maisha marefu kiasi gani, na hata kama nikiwa hai, siku hizi watoto wanasoma vyuo mbali huko, naamini Mungu atawakumbuka watoto wangu pia. Upepo wa maisha utakapowachukua, nguvu za ibilisi zikiwaonea, Mungu atakumbuka anachokifanya hapa, atawakumbuka watoto wangu. Pale ambapo sauti yangu haiwezi kufika, Mungu atamtuma malaika wake kwa ajili ya watoto wangu. Pointi yangu ni kwamba nawatia moyo watumishi wa Mungu. Tusiishie, hii kazi ni mbaya, umenielewa? Yes, ni mbaya. Ukahaba ni mbaya, ni dhambi isiyofaa kabisa, ushoga ni kitu kibaya, lakini tusifikirie tu kwa upande wa ubaya, tuone kwamba hawa watoto Ibilisi amewaonea, amewaweza, na sisi tuwafikirie. Kila kanisa natia moyo, kila kanisa angalau liwe na kitengo fulani cha kuangalia watu hawa. Pamoja na mambo mazuri ambayo tunayafanya, tunatumia pesa nyingi kuandaa matamasha, tunawaleta waimbaji, tunawalipa pesa nyingi sana. It's very good and very okay. Lakini tukimwamini Mungu anaweza kutusaidia kutenga fedha kidogo pia kwa ajili ya kuwafikia hawa ambao Ibilisi amewaonea. Na mimi naamini inawezekana. Before it's too late, watageuka na kumjua Mungu.
Mchungaji Bedon, kwa kazi kubwa ambayo unaifanya hapa Kahumba, Morogoro mjini na kuanzisha kanisa hapa Light Central Assembly, support gani unahitaji kutoka kwa watu wa Mungu ambao wangependa kushika mkono ili kufikia hawa watu ambao wanateseka hapa kiroho, maisha yao yamevurugika, na najua kupitia hapa watapata mwanzo mpya na watakuwa mpya, watakuwa wapya, kwa sababu Mungu ndiye mtaalamu wa kuwapa watu mwanzo mpya, na hapa Mungu amekupa hii neema ya kutumika.
Nashukuru kwanza, namshukuru Mungu. Support ya kwanza kabisa ambayo ninahitaji kwa watu wa Mungu ambao watasikia ni maombi. John Pazia, nitakwambia ukweli, hata mimi mwenyewe nili underestimate kazi, nilikadiria vibaya. Ni kazi ina complication nyingi sana, kwa sababu mimi ni kijana ujue, na mke na watoto wadogo. Adui shetani, unajua hapa ni kama umefungua kanisa kuzimu, umekuja kwenye mdomo wa shetani. You can imagine ni vita kiasi gani. Kufukua mchungaji tu pekee kuna vita yake. Imagine kuwa mchungaji eneo hili hapa ambao ni ngome ya shetani. Umenielewa? Kwa hiyo vita ni kubwa sana. So ninaomba kwanza waniombee, wanikumbuke katika maombi yao, waniombee Mungu anisimamishe. Mungu aisimamishe mikono yangu. Kama Musa wakati akinyanyua mikono Israeli ilikuwa inashinda. Watu walipochoka wakawa wanamshika mikono. Hii sio kazi ya TAG, sio kazi ya CL, ni kazi ya Mungu. Kama nilivyosema, hapa wako watoto wetu. Watoto wetu. Na wengine unayetazama pengine unajua mtoto wako yuko sehemu anafanya kazi, kumbe yuko hapa anajiuza. So kazi inakuhusu. Niombee kwa Mungu. Bwana atuwezeshe, Bwana atutie nguvu, Bwana atulinde, atupe nguvu. Kuna wakati inachosha. Umenielewa? Inachosha mwili, ya inachosha. Wewe fikiria hapo unaposikia hivi, unasikia mziki huu. Hapa tunamshukuru Mungu amefanya. Kuna baa moja iko napitia kipindi kigumu, wameuza spika zao. Unaelewa? Huyu ana spika mbili za bass na full range mbili. Huyu ana full range mbili na spika moja ya bass. Huyu ni single single. Huyu alikuwa na single speaker moja na full range moja. Zikiachia mziki hiyo hapo, humu ndani unaongea unatumia nguvu nyingi sana. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo tu kuhubiri peke yake sio kazi rahisi. Kwa tukaanzisha ibada nyingi nyingi saa 10, kwa sababu anaanza saa 5, Jumapili anaanza saa 5 piga mziki. Kwa hiyo ikabidi tushushe ibada chini saa 12:30 mpaka saa 2, saa 2 mpaka saa 5. Ya tatu inaanza saa 5 mpaka saa 7. Wale ndo wanaathirika zaidi. Hawa kidogo wanakuta mziki ndo naanza anza. So please naomba mniombee. Lakini jambo la pili ambalo nimefikiria baada ya kuja hapa sasa limetokea ni kwamba hapa ili tuweze kufanikiwa tunahitaji vyombo vya mziki vikubwa na vyenye sauti kubwa kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, sasa hivi tuna kodi vyombo. So hii inafanya uwezo wetu wa kufanya huduma injili upungue, maana mapato ya kanisa tunagawanya ya kukodi vyombo na kadhalika. Lakini tunahitaji vyombo kwa sababu kubwa mbili. Moja, vya humu ndani. Mimi natamani kwamba muda wote hapa pasikike sauti ya watu, aidha wanaomba au nyimbo za injili zinapigwa masaa 24. Umenielewa? Kwa sababu unajua neno la Mungu unaposema mahali, aidha kwa kuimbwa au kusemwa, lina create atmosphere fulani. Kama ambavyo ukisikia mziki wa Bongo Flava kuna uwepo unatengeneza, vile vile mziki wa injili, neno la Mungu kuna uwepo unatengeneza. So hii mziki ukiwa unasikika hapa kwa sauti ambayo haishindani kama sasa hivi, hawa watu watasikia, kwa sababu pia na wenyewe ni maombi yao kwamba wao wanasikia, kwa sababu wanajiuza mpaka saa 8 saa 7 asubuhi, usiku ule wanapolala saa 8 wasikie, asubuhi wanapoamka wasikie, mimi nikihubiri wasikie, na ni maombi yao kwamba wanasikia, kwa sababu wanasema hatuwezi kuja kanisani wakati tunajua kesho tutajiuza tena. Kwa mchungaji, naomba uongee na watu wa baa washushe sauti au wazime kabisa. Namshukuru Mungu, jirani yetu huyu wa nyuma nikimwambia shusha anashusha, unanielewa? Lakini hawa wa huku nyuma wenyewe hawashushi. Lakini sasa huwezi kuambia washushe, sababu siku na biashara zao, wanasema tunalipa kodi TRA na nini, kwa na mziki ni sehemu ya biashara yetu. Kwa njia rahisi ni kwamba na sisi tuna mziki wetu ambao unasikika huko nje. Kwa tunamwamini Mungu kama tukipata vyombo vya kutosha hapa tunaweza kufikia lengo la kwanza humu ndani. Lengo la pili ambalo sasa, kwa nini tunahitaji mziki? Tunataka mziki speaker zile za kucharge, tuwe tuna hubiri huko nje. Of course ni aibu kwangu mimi kuomba speaker huko nje, ni aibu, lakini nalazimika kufanya hivyo kwa sababu hebu fikiria kama unalipa kila mwezi milioni 1, alafu una wafanyakazi wanalipwa hapa, tuna sound engineer, tuna mtu wa usafi, umenielewa? Umeme kwa sasa tuna share mita na lodge na bar, umenielewa? You understand that? Nyumba moja kwa umeme peke yake hapa kwa mwezi sio chini ya 100,000, umenielewa? Though sio kwamba tutatumia sio 100,000, maji hapa tunanunua, unaelewa? So gharama za kurani hapa zimekuwa kubwa sana kiasi kwamba sasa kufanya mambo mengine nje ya hapa ni ngumu. Ukijaribu kufanya tu mkutano wa Injili, tulijaribu kufanya mkutano hapa, conference ya ndani, tumemaliza tukawa na deficit kama 800,000 na kitu hivi. Kwa nini? Kwa sababu na kodi vyombo, mtumishi msafirisha ni gharama kubwa sana. So ndo maana kama tukipata speaker hizi za kuchaji kubwa, lengo langu ni kwamba hawa watu wanatakiwa wasikie Injili muda wote, kwa sababu tulijaribu mara kwanza kuwashuhudia, tukaenda vyumbani tunawashuhudia, wanasema mchungaji, sisi tuna shida, sio kwamba tumpende Yesu, tunatubu kila siku. Wengine, I'm sorry, with all due respect, wengine wana mafuta ya Mamposa hapa, unanielewa? Wanaenda kununua mafuta kule kwa Mamposa wanayatumia. Hivi alivyokuja juzi hapa wanayo, wanayatumia. Alikuja hapa wakanunua, wakasema tunamwamini Mungu. Mimi nataka tu watoto wangu wafike tu angalau form 4 wamalize, naacha mchungaji. So ukimshuhudia ana kipengele. Lakini pili, unaposhuhudia wakati mwingine unakuwa kero, unamshuhudia mtu nakaa unaongea naye, unamshuhudia, Anakuja mteja anakwambia mchungaji, subiri kidogo, umenielewa? Anaenda anamhudumia mteja. Kwa hiyo tunataka muda wote tunahubiri Injili. Akienda akipata mteja asikie, akienda akimhudumia mteja akirudi asikie. Na sisi na vijana hapa wa kutosha ambao tukiweka speaker pale na tukiweka hapa speaker tukawa na ubiri, tunao wa kutosha kabisa fanya kazi. Lakini inabidi speaker zenye nguvu ambazo sio speaker ndogo hizi, speaker kubwa kidogo ambazo zitasikika katikati ya sauti za hapa ambazo zinaendelea. Na uzuri kwa kuwa serikali inatusupport na ili eneo linajulikana kama ni eneo la aina hii, haitakuwa shida yoyote wala tutakuwa na kesi na mtu ya kusababisha kelele. Lakini pia ili eneo liko mbali na makazi ya watu. Kwa hiyo za kelele sio changamoto kubwa sana. So kikubwa sana, changamoto yetu kubwa, kurani kanisa au ndani, hilo kanisa lina mudu. Kulipa kodi na kuwezesha program za hapa, kanisa la hapa lina mudu. Tunachohitaji ni hiyo sasa, vyombo vya muziki vya kutosha kuwahubiria watu wengine waweze kusikia. Yes, lakini pia tuna project mbalimbali ambazo tumezianzisha hapa. Tuna shule ya muziki kwa sababu vyombo tukiwa navyo, tuna shule ya muziki hapa, lakini pia haina ufanisi sana kwa sababu hatuna vyombo vya kutosha. Mapato yake tulenga kwamba wale watu wanaokoka, kwa mfano nikupe mfano, tunataka watu wanaokoka, pesa inayopatikana siku za mwanzo zile za kuokoka, tunawasupport kula na kunywa na kodi angalau, wakati tunawafundisha skills za kuwasaidia kusimama. Sasa hilo kanisa, yani hiyo ni mzigo, sasa ni mzigo wetu tunapaswa kutoa sisi wenyewe, badala kutegemea kwamba tutegemee tuwatafutie mdhamini. Tukutaka kwenda sana huko ndani kwa sababu tutake onekane kama tumekuja hapa, unajua kama non government organization. Wako watu wenzetu wanafanya hivyo. Sisi tunataka kanisa lenyewe liwawezeshe. Kwa hiyo tunataka tuanzishe project mbalimbali za kanisa. Tuna project kama tatu hivi ambazo moja ni shule ya muziki, nyingine tutaka tuanzishe tuwe na bajaji hizi za usafiri ambazo watakaofanya kazi ni hawa wa vijana wa hapa. Project ya tatu tulitaka tu renovate ile kanisa. Tutaka tuwe na car wash. Yes, tuwe na car wash. Lengo ni kwamba hii fedha ipatikane kuwawezesha wale vijana wanaokoka siku za mwanzoni, tuwategemeze kabla hawajajifunza kufanya kazi za mikono wenyewe. Kuja kwa mfano rahisi haraka haraka. Tulishawahi kupata mashoga watatu hapa waliokoka. Wawili hawakuwa na kazi za kufanya, mmoja alikuwa na kazi za kufanya. So yule mmoja akawa anajitegemea, au wengine tukawa tunawapa, mimi nawapa nauli, nawapa hela ya chakula. Tukiana nao, kuna siku sasa mimi binadamu sina kosa, wakati mwingine wa mara mbili tatu hivi nawapigia simu, mbona hujaja kanisa sasa pasa, nimekosa nauli. Nashangaa na pasa mwenyewe hata nauli huna. Naambia nakuombea, Mungu atakusaidia. Siku nyingine nikaona amekuja hapa anajiuza shoga mmoja hivi. Nikasema mwanangu imekuwaje? Akasema pastor, akanidanganya nimeleta perfume na nini na nini. Lakini kumbe amekosa, maisha yamekuwa magumu nyumbani kwao, maana yeye ameanza kujiuza akiwa na miaka 7. Nyumbani kwao wamemtenga. Ameanza ushoga na miaka 7. Nyumbani kwao wanamtenga. Kwa hiyo asipopata hela manake siku hiyo amelala njaa. You see? Basi wawili wakashindwa. Mmoja anaendelea mpaka sasa hivi. Kwa sababu gani? Yeye ana kazi ya kufanya ambayo inamuingizia kipato. Ameacha ushoga, amebadilika kabisa kabisa. Na nilikuwa namwambia juzi hapa, ningesema nitakuozesha mke mwaka huu kabla hujaishi. Bwana asifiwe. So huo ndo support ambayo kama mtu anaguswa na kazi ambayo tunafanya, anaweza kufanya. Kusupport hiyo miradi mitatu ambayo tumesema kwa fedha, au kama una namna nyingine, support ya tatu sasa. Kama una namna yoyote ambayo kwa uzoefu wako na ujuzi wako najua tuki incorporate hapa itasaidia kufanya kazi ya kuwafikia hawa vijana na hawa mabinti wa hapa waokoke na mjue Yesu. Please, tunakaribisha ushauri na maoni na mapendekezo, kwa sababu sio kitu binafsi. Yani hatuoni rights za kuwafikia watu. Mtu yote ambaye ana maono mazuri ya kutusaidia kuwafikia watu aje tu, na tutafurahi kupata ushirikiano wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Bedon Dickson, mchungaji wa kanisa la TAG Central Light Assembly ama kanisa la CLA, liko katikati ya mji wa Morogoro. Napatikana kwa namba za simu 0766 77 04 22, 0766 77 0422. Kwa namna yote ambayo nimeeleza, wasiliana mimi nikupe utaratibu. Na inapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Pastor Bedon Dickson, Facebook Bedon Dickson, Instagram Bedon Dickson, TikTok Bedon Dickson. Hii namba iko WhatsApp pia. Kwa mtu anaweza kanipata WhatsApp kwa namba hiyo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana sana. Asante.